Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa taarifa ya Benki Kuu ya mwezi Februari mwaka 2019 kwa maana ya Monthly Economic Review, inaonyesha kwamba kasi ya ukuaji wa ujazo wa fedha imeshuka kutoka asilimia 7.5 mwaka 2018 mpaka asilimia 3.3 mwaka 2019. Je, serikali haioni kuwa utekelezaji wa sera ya fedha umeleta matokeo tofauti kwa ukuaji wa ujazo wa fedha kuanguka zaidi kuliko mwaka 2018? Swali la pili, kasi ya ukuaji wa mzunguko wa fedha nchini ni moja ya kiashiria muhimu sana cha kasi ya ukuaji wa uchumi, na ushahidi unaonyesha kwa miaka 20 kwamba unapokuwa na kasi ya ukuaji wa uchumi ya asilimia 7, maana yake mzunguko wa fedha, kasi ya mzunguko wa fedha unakuwa katika double digit kati ya asilimia 12 mpaka 15. Lakini kwa kutumia kiashiria cha mzunguko wa fedha na mfumuko wa bei, kwa nini serikali isiache kutoa taarifa za uongo humu ndani ya bunge na kwa umma kwamba uchumi unakuwa kwa asilimia 7 ili hali halisi ya ukuaji wa uchumi ni chini ya asilimia 4? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha Dr. Ashatu Kijaji, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa David Ernest Silinde, mbunge wa Momba, kama ifuatavyo. Nianze na swali lake la pili kwa sababu ameisingizia serikali kwamba serikali siku zote inasema ukweli na haijawahi kudanganya bunge wala kudanganya sehemu yoyote. Mheshimiwa Spika, nayasema haya kwa sababu zifuatazo. Katika mkutano wa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara SADC uliomalizika wiki mbili zilizopita, Tanzania imepongezwa kwa ukuaji wa uchumi mzuri kwa mfululizo wa miaka 5. Kwa hiyo sio kwamba serikali inayesema haya ndani ya bunge peke yake, hapana. Serikali inayesema haya ndani ya bunge, nje ya bunge, na shirika la kimataifa la fedha IMF kwa taarifa yake limeipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ukuaji mzuri wa uchumi, kwa kuweka nyenzo nzuri zinazohakikisha ukuaji wa uchumi wetu kuwa imara. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba waheshimiwa wabunge tusiwadanganye wa Tanzania. Uchumi wa Tanzania uko imara. Kwa Afrika Mashariki sisi ni wa kwanza, na kwa Afrika sisi hilo ni jambo la kawaida. Nendeni kwenye Google mgugu, alafu mtajua nini tunachokisema. Uchumi wetu uko imara. Mheshimiwa Spika, uchumi wetu uko imara na tuna uhakika kama ambavyo prediction zetu zilionyesha kwa mwaka 2018 tutakuwa kwa asilimia 7.2 kama prediction zetu zilivyoonyesha. Mheshimiwa Spika, kuhusu swali lake la kwanza, ni sahihi kabisa alichokisema kwamba ujazi wa fedha ukilinganisha mwaka 2018 na mwaka 2019, taarifa iliyotolewa na Benki Kuu, ujazi wa fedha umepungua, lakini haumaanishi kwamba uchumi haufanyi vizuri. Unaposoma ile taarifa, soma na sababu kwa nini ujazi wa fedha umepungua. Mheshimiwa Spika, ujazi wa fedha umepungua kwa sababu Watanzania sasa, hata hapa ndani tukijaribu kuchukua simu ya kila mmoja wetu, ndani ya kila simu ya mmoja wetu kuna fedha za kutosha ndani ya simu yake, na anafanya transaction electronically kwa siku zaidi ya jinsi ambavyo anafanya cash transaction kwa fedha taslimu halisi. Kwa hiyo kunapokuwa na ongezeko la transaction electronically, Mheshimiwa Spika, fedha halisi sokoni zinapungua, lakini fedha zilizoko kwenye mzunguko zipo za kutosha, na kama nilivyosema, sera yetu ya fedha inahakikisha mzunguko wetu wa fedha unalingana na shughuli za kiuchumi ambazo zinaendelea ndani ya taifa letu.
Asante sana Mheshimiwa Silinde, kama una hela ni wewe bwana. Sasa wengine tuko vizuri. Mheshimiwa Ritta Kabati tafadhali, kwa sababu ya muda waheshimiwa, mkiangalia saa yetu mtaona.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 17 liweze kupatiwa majibu na serikali.
Majibu ya swali hilo, malipo ya wakandarasi, Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha, Mheshimiwa Ashatu Kijaji, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rita Enesfa Kabati, mbunge viti maalumu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, jumla ya wazabuni 2048 wamelipwa madai yao tangu kutolewa kwa tamko na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 3 Januari 2018 Ikulu jijini Dar es Salaam. Kati ya wazabuni 2048 waliolipwa, wazabuni 1277 walihudumia sekretariati za mikoa na 771 walihudumia wizara, taasisi na wakala za serikali. Aidha, jumla ya shilingi bilioni 199 na milioni 64 na 14,966 na senti 64 zimetumika kulipa wazabuni hao, ambapo shilingi bilioni 3 milioni 729 laki 6 na 5 elfu 175 zimetumika kulipa wazabuni waliotoa huduma kwa sekretarieti za mikoa na shilingi bilioni 195 milioni 334 laki 4 na 9 791.64 zimetumika kulipa wazabuni wa wizara, taasisi na wakala za serikali. Aidha, madai haya yalilipwa baada ya uhakiki kufanyika. Mheshimiwa Spika, napenda kulihakikishia bunge lako tukufu na wananchi wa Tanzania kwa ujumla kwamba serikali itaendelea kulipa madai mbalimbali ya wazabuni kulingana na upatikanaji wa fedha sambamba na uhakiki wa madai husika. Aidha, ili kukamilisha zoezi la uhakiki kwa wakati, wazabuni wote wanaombwa kutoa ushirikiano, hususan kuwasilisha taarifa na vielelezo sahihi vya madai yao pindi wanapotakiwa kufanya hivyo.
Mheshimiwa Kabati Rita, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba niulize maswali madogo tu mawili ya nyongeza. Kwanza kabisa naomba niipongeze serikali kwa majibu yake mazuri, lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwa tamko lake ambalo limehakikisha kwamba wadaiwa wote nchini wanalipwa, wazabuni wote wanalipwa. Kwa kuwa kuna baadhi ya wazabuni wakiwemo hata wa mkoa wangu wa Iringa wameshafanyiwa uhakiki zaidi ya mara moja, lakini wanadaiwa na mabenki, wanadaiwa na TRA na wanatishiwa mpaka kuuziwa mali zao. Je, serikali inawasaidiaje wasifilisiwe? Maana wengi wao tayari wameshapata maradhi na kufa, na wengine wameshafilisika kabisa kwa ajili ya madeni ambayo wanaidai serikali. Lakini swali langu la pili, je, ni vigezo gani sasa vinatumika kwenye malipo ya madeni ya wazabuni hao?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Rita Enesfa Kabati, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Kuhusu swali lake la kwanza, msaada wa serikali ili wananchi wetu wasifilisiwe, naomba kumwambia Mheshimiwa mbunge na kuliarifu bunge lako tukufu kwamba serikali yetu kama nilivyosema kwenye jibu la msingi, tunalipa madai pale yanapokuwa yamehakikiwa. Na wananchi wetu hawa wa mkoa wa Iringa, kama wapo ambao madeni yao yamehakikiwa na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa ndani wa serikali, basi tumekuwa tukiwasaidia mmoja baada ya mwingine Fika na kuwasilisha nyaraka zao kuonyesha kwamba wamehakikiwa na sisi kujiridhisha kwamba wapo kwenye orodha ya kulipwa ndani ya serikali yetu. Kwa hiyo nimuombe sana Mheshimiwa Rita na nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo umekuwa ukifanya ya kuwatetea wananchi wa Iringa. Umeshakuja si mara moja wala mara mbili ofisini kwangu. Naomba tuendelee kushirikiana ili tuwasaidie wananchi wetu ili wasifilisiwe na ili wasiendelee kupata maradhi kama wapo kweli waliopata maradhi. Tuendelee kushirikiana tuwasaidie wananchi hawa. Mheshimiwa Spika, kuhusu swali lake la pili ameuliza ni vigezo gani vinavyotumika kulipa madai haya ya wazabuni pamoja na wakandarasi wengine. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa ni kuhakikisha deni limehakikiwa na limekidhi vigezo vya kuwa deni halali. Hiyo inakuwa ni kigezo cha kwanza kwamba deni hili linalipwa. Lakini sababu ya pili au kigezo cha pili ambacho kinapelekea kulipwa, tunaangalia deni lile kama hali attract riba kwa serikali, lakini pia kwa yule ambaye anaidai serikali. Kama deni hili lina attract riba, tunayapa kipaumbele ili serikali isiendelee kuumia na ili tusiendelee kuwaumiza wananchi wetu ambao wanaidai serikali yetu. Lakini tatu, Mheshimiwa Spika, kigezo cha tatu ni kuhakikisha kwamba ukubwa wa deni lenyewe kwa wale ambao wana madeni ambayo sio makubwa na ambao ndio wengi, tumekuwa tukiwapa kipaumbele kuhakikisha kwamba tunawalipa madeni yao kwanza ili kuweza kuchachua uchumi wetu. Mheshimiwa Spika, ndiyo maana mwaka 2017-18 bunge lako tukufu lilitupitishia bajeti ya trilioni 1 kwa ajili ya kulipa madeni haya na serikali ililipa zaidi ya trilioni 1.096 kwa sababu dhamira ya serikali yetu ni njema kwenye jambo hili. Na kigezo cha tatu, Mheshimiwa Spika, ni umri wa deni. Madeni yale ambayo yamekaa kwa muda mrefu na tayari yamehakikiwa, tumekuwa tukiyapa kipaumbele na kuhakikisha yote yanalipwa ili kuwawezesha wananchi wetu kuendelea kushiriki katika shughuli za kiuchumi.